Sasa hivi wakina mama wanashangilia kabisa, wanasema mama ametutua ndoo kichwani. Sasa mtu liye kunatafuta maji kwa muda wa siku nzima upati hata maji, kama unaenda kuchota kule mita 500 unaona wateja wamekushusha ndoo kichwani. Sasa ile mitandao yote inaonyesha kuna visima watu wanachota hapa na kile pale na kile pale na kile pale, lakini lengo la serikali maji yawe karibu, kusudi wewe usitumie muda mwingi kutafuta maji. Machinga hawa tunaona leo, kwa maono ya Mheshimiwa Rais, watakuwa zaidi ya watu wanaotoa ajira kuzidi mtu yoyote, na hapa ndipo wanawake mtakuwepo, sababu sisi kazi hizo ndio hizo. Mimi nakwambia baada ya miaka michache tu kina mama watakuwa ni moto wa kuotea mbali, sio kisiasa, kiuchumi. Watakuwa moto wa kuotea mbali kwa sababu wenyewe hawabagui kazi. Sasa tunalopata tatizo sio watu ambao wa kawaida. Tunapata tatizo na wasomi, na wenyewe itabidi wabadilike. Serikali na utaratibu wa ajira siku hizi. Sio mama Makina kukutana naye kanisani mwambie bwana mtoto wangu nitapeleka wapi? Kwa hiyo jamani, tunasema sensa yetu itatambua walioajiriwa na wasioajiriwa, lakini mama ameweka mkazo sana kwa hii shughuli ya kina machinga kwa sababu inaajiri watu zaidi ya 80% na wakina mama wako wengi, 60% ni wao. Na watakwenda, atakuwa na mboga chake hapa anauza, ana chai ya rangi anauza, ana maandazi anauza, lakini siku zinaenda jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, sensa hii ni sensa pekee. Sensa hii itaibadili sura ya nchi. Sensa hii itatufanya Tanzania mpya kweli, tunayozungumza hii mpya kweli kweli, mpya kwa infrastructure tu, lakini mpya hata katika operation zake. Ndio maana mnakuta hata maofisini sasa, hospitali wapi wanataka watumie TEHAMA, na hii itapatikana katika muundo huu mpya wa sensa. Baada ya kusema hayo, ukisema mengi hujui hata watu wenzio wamekuelewa vipi. Ukiwapa nafasi ya kuuliza maswali, maoni, nini, ndio utajua kukua sawa sawa. Basi naomba niruhusu hiyo. Asante sana.
Na sisi katika mkoa wetu huu, elimu inayotolewa na wataalamu imefikia karibu wananchi wengi kwa asilimia zaidi ya 99 point something. Na hata hizi siku zilizobakia basi ni ile finishing. Lakini hata sisi katika vyombo vya ulinzi na walio chini yetu, in fact mikutano yote na familia zetu huwa tunatoa hii elimu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mkoa huu utakuwa miongoni mwa mikoa ya mifano katika zoezi hili ambalo tunakwenda nalo. Kwa hiyo mbali ya jawabu hii nzuri, ufahamu kadiri tunavyokwenda unazidi, na ndio maana tulianza kwa kile kianzo cha kuhitaji ile siku ya sensa.
Mpenzi mtazamaji wa Ayoma TV, nikiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi leo katika suala zima la mafunzo juu ya sensa, nikiripoti kutoka Katavi, Kabila Laurent wa Ayoma TV.